Kuna hofu kuwa huenda wanafunzi wengi haswa wa kike wakakosa kurejea shuleni Jumatatu kutokana na mimba na hata ndoa za mapema. Naibu chifu wa lokesheni ya Ilbisil Caroline Ncharo amesema hali hii imetokana na likizo ndefu iliyosababishwa na janga la corona. Nancy Kering anaarifu zaidi.
Huku taifa linapojitayarisha kwa ufunguzi wa shule, jukumu limetolewa kwa maafisa wa utawala na wale wa elimu kuhakikisha kuwa watoto wote wamerejea shuleni ifikapo Jumatatu. Hata hivyo, katika kaunti ya Kajiado, naibu chifu wa Lenkishon Caroline Ole Ncharo anasema kuwa huenda watoto wengi haswa wasichana wakakosa kurudi shuleni kutokana na mimba na hata ndoa za mapema.
Naona shule inafunguliwa tarehe 4. Kusema kweli itakuwa challenge kubwa kwa sababu wasichana wengi wetu wamebeba mimba, na tumejaribu kuwa tunaongea na wazazi na watoto, lakini wakati huu wa corona nafasi ilipatikana kubwa sana, na ni challenge kubwa ambayo tutaenda kuface tutakapofungua shule, kwa sababu wale wasichana wajawazito hatujui tutapeleka shule, tujui watabaki nyumbani, tujui kama wataolewa. Ila kwetu kama ofisi za serikali tuna kazi mingi sana ambayo inatungojea.
Haya yamebainika katika hafla ya kupokeza watoto wanaoishi kwenye vituo vya kuwaokoa watoto vyakula na vifaa vingine vya msaada kwenye shughuli za kufungua mwaka mpya.
Tuliweza kuonelea ni vema tuweze kukuja pamoja na washikadau katika kaunti ya Kajiado ili tuweze kuwakumbuka watoto mayatima. Tumepata janga kuu la corona na imetuaffect sisi wote.
Wasimamizi wa vituo hivyo wamekiri kuwa msambao wa korona umekuwa changamoto si haba, na kutaka serikali kuwakumbuka wasiojiweza haswa wakati huu wa msimu wa sherehe.
Wakati huu wa COVID tumekuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu ya kuwalisha hawa watoto na mahitaji yao mengine, na tukiona watu kama hawa wamejitokeza kuja kusaidia, tunasema ni asante sana. Mungu aendelee kuwabariki, na ningeomba Wakenya wenzetu wale ambao wanajua kuna makao ya watoto waendelee kuwasaidia, kwa sababu si tunafanya tu kazi kwa niaba ya Mungu, yeye ndiye ametuita.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado, ni Nancy Kering.